Mtuombee sisi tuendelee na ujasiri na tusiogope mtu yoyote. Unajua kuna watu wanatutisha, wanafikiria they are now above the law, wanafikiria hawatashikwa, wanafikiria hawatafungwa. I am going to tell you, under our watch, this country is not going to condone anybody who wants to burn this nation. We are going to do everything under the sun to make sure that for this period we serve this nation, we must keep our country safe.
Can come later. Can you deal with the current political violence against Rigathi Gachagua, his family, his allies, and the people of Mount Kenya?
Tuachane na siasa yenye iko na ukabila. Kwani wewe lazima ukisimama kwa mkutano useme sisi kabila hii na sisi kabila ile? Ukisema sisi wana Trans Nzoia inakuumiza wapi? Si tuseme tu sisi wa Kenya, sisi wa Cherangani, sisi watu ya Kwanza, sisi watu wa Kiminini, sisi watu wa Saboti, sisi watu wa Trans Nzoia. This is even in our own language. Let's avoid this obsession with kabila hii, kabila hiyo, kabila hiyo. Na ndio uliona jana nikisema wale ambao wanatishia taifa letu kwamba wao wasiposhinda katika siasa tutarudi kwa vita na fujo. Mimi nataka kuhakikishia Wakenya na wana Trans Nzoia wote, Wakenya wa kabila mbalimbali, dini mbalimbali, wale wanatoka sehemu mbalimbali. I want to give you my personal assurance, msitishwe na wanasiasa. Our security is firm. Our security sector will be firm. And as your minister for security, I will be very, very firm. I will be very firm. I will be very firm. Mimi mwenyewe kwangu ni national. Mimi ni wa hapa, bibi yangu anatoka huko, watoto yangu ni mixed, marafiki yangu wanatoka kila mahali. Mi najua ile shida ilitupatia 2007 hapa Trans Nzoia. Najua sehemu zingine za Rift Valley ile shida ilitupatia, ndugu na ndugu walipigana, watu wameishi pamoja kwa siku nyingi. I promise you, we will never go back there ever again. Haiwezekani. Na kwa hivyo kama kanisa tukiendelea kuomba, mtuombee sisi tuendelee na ujasiri na tusiogope mtu yoyote. Unajua kuna watu wanatutisha, wanafikiria they are now above the law, wanafikiria hawatashikwa, wanafikiria hawatafungwa. I am going to tell you, under our watch, this country is not going to condone anybody who wants to burn this nation. We are going to do everything under the sun to make sure that for this period we serve this nation, we must keep our country safe. Ndio tukipeana baton to another person, tunapeana a safe and secure country yenye iko under rule of law. And that is the team we work together. Hiyo ndio nilitaka niwaassure. Msikuwe na wasiwasi. Hii vitisho na fitina, niliona Murei, ukweli ya venye umesema MCA wetu wa huko juu, umesema ukweli, na ni vizuri tuzime moto ikiwa mbali na tuonyane kama viongozi na tuonyane kama wananchi. Nitarudi hapa Trans Nzoia kwa mikutano, niko na jukwaa la usalama, nitakuja hapa wiki mbili tatu, nitakuwa nimekuja hapa, tunaketi wote kama viongozi, alafu nikitoka hapo tunaweka mikakati, tujiulize ni sehemu gani tunaona kuna dosari na viongozi gani wanaweza kutusumbua, na tuone pia ile mambo ingine mumeomba ya administrative units, tukuje tuongeze hizi locations, tuongeze hizi maneno ya sub counties. Hiyo mambo yote tutakuja kushirikiana pamoja. Pia tusaidiane kupambana na pombe na bangi, yeah? Haswa kwa town hapa, ambaye saa zingine unaona watoto wadogo wanaleweshwa mpaka wamama hawezi pita hapo kwa sababu kuna pickpockets wengi kwa sababu ya mambo ya madawa. Nimeambia our county security team, let's do everything to make sure that we sort out this thing of alcohol. Na mimi nitakuja kuwa na mkutano na chiefs hapa na assistant chiefs. Hawa ndio viongozi wa ground, hawa ndio watanisaidia clean location yake na wapatieni support. Let me tell you, kwa sababu nyinyi ni wa kanisa na viongozi wa kanisa, and former IG will tell you, if community policing works, we don't have to worry about the best place where security inafaa kuishia ni community na kwa OCS. You don't have to look for your IG.
If you are working with the OCS kwa hapo na the chief and the community policing inafanya kazi, na kwa sababu nyinyi mko community, tuache hii kitu ya kuwa individualism. Usiende kwako ujifungie nyumba utoke. Wewe umeokoka, wewe utapata wapi forum ya kushare neno la Mungu? Ni kwa hiyo community work. Ongea na watu hapo ujue nini inaendelea hapa, kwa nini pombe inauzwa hapa. Usikuwe tu complain unasema pombe imetushinda inauzwa hapa. Hapana, itaneni as community, waone mzee wa area hii ameita, amekaa na chief, kaulizana na chief, na hii mama huyu mwenye anatengeneza pombe, kwa nini huyu anaunda pombe? Pastor anatumiwa, anaambia uhubiria yeye, lakini wazee wa area wanamwambia tunakuongelesha, na OCS ako area anaweza mpeleka kwa discipline mpaka area ikuwe sawa. If we do that in every part of our country, we don't have to wait for the IG or the minister so that we can sort problems that are in our community. Kwa hivyo hii mambo yote nimesema hapa, sijaongea siasa, nimeongelesha mambo ya security, mambo yenye nafaa kama Wakristo, and we need more forums where we can talk about our community policing strategy so that we move forward together. Kwa hivyo nimefurahi, bado ninaenda our former bishop ya hii area yote ako na Thanksgiving huko Nandi. I am still going to Nandi, so ninawaomba mnipatie nafasi sasa tufanye harambee na nikirudi Nairobi nitapeana salamu zenu, yeah? Pokea pia salamu zangu za familia yangu, na nikirudi pia nitawasalimu wote. Na sasa Bishop, kazi ni kwako, usichoke kunisumbua. Unajua also ukinisumbua hivi ndio nitaingia kila mahali, nitakutana na watu nini nini. Kuwa tu kama Bishop Kasetona ananisumbuanga, asiponipata na hawezi kasirika. Anaweza nitafuta hata mwezi 3, lakini ametulia tu. Ninasema hii kwa sababu nataka kujitetea hapa ndio asinisumbue kwa hapo kusema nimekuwa nikikutafuta. Kwa hivyo I just want to say thank you. I'll come to Turkana next week hopefully. Alafu tuongelee mambo yetu ya security. And I want to thank pastors na bishops kwa ile kazi mnafanya Kerio Valley pale. We need more of that so that we can bring our people together. And watu wetu wakiona mkikaa hivyo, I believe that we are going to move our country forward. Kuna makosa makosa kidogo kidogo, tukikuja jukwaa, I want also the pastors and bishops to attend so that we can agree together where to go forward. Nimetumwa salamu na Mheshimiwa Rais. Mmepokea? Nimetumwa pia salamu na mpatie huyo. Mpatie ule. Ongea na wale. Mwende mkae tu hapo. Nimetumwa pia na salamu na naibu wa rais. Mnazipokea? Bas, mimi nashukuru huyu seneta wenu. Senator is my friend na nimeuliza county commissioner, rekodi yake bado ni sawa. That's why amekaa karibu na county commissioner. Unaweza keti. Yeah. Siku yenye atapita mpaka ndaambia tu county commissioner, wapi county commander, alale huko. Lakini so far bado anahubiri amani na umoja na pia anajikaza. Mi nimekuona unazunguka hapa unapeana hii unapeana, wewe unapata wapi? Sisi hatukuwa nayo. Unajua kuwa Senate is a very difficult place. Unakuja kueleza raia, unawaambia nimetuma pesa iko kwa county nini, wanasema okay, sawa, tumepata ya CDF, tumepata ya governor, wapi yako? Nimeona huyo anakazana kutafuta marafiki wa kumsaidia yeye pia kufanya community work. Our MCAs hapa, when I come back next time we'll come and sit down together. Kwa hivyo Mungu awabariki, ninawapenda sana. So tufanye basi harambee. Mlisema target, lakini chairman wewe una.